Sasa sura yako Zenzo kuna mshangao zaidi, hamkutegemea. Ule huko tayari mshasikia kule. Wenyewe mnajua connection yao imekata. Sasa mshangaa kumbe hadi mtaani bado kipya kinyemi.
Wanajua vizuri
Wanajuana, kila mtu
Mwandishi wa habari wa kujitegemea. Mimi ananifuatilia hata simu.
Yeye ajijui. Mimi napewa data zote.
Fresh eh?
Mume wako.
Yeye kashamuacha.
Hello. Hello. Action. Nipe.
Nakusikiliza. Action. Yaani muda wa wadi wametulia, action. Na wakimfukuza kuko
Ndo namzidisha.
Snap. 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 Aga.
Waambie tarehe 24.
Njoni hapa nani?
Tarehe 24.
Kwa wingi jamani.
Wapi?
Kama lina ile kama linaenda
Juu. Ah, juu ya mwanzo niliku. Hapa hapo usitembee. Kaa hapa hapa. Tokea. Ameweka break huyo.
BFF. Aga.
Tarehe 24.
Action. Anaweka bumi. Yaani wewe unashuka kameramani kwa nani? Kwa maneno. Unatoa shoti ya hii. Rudieni tena, ingieni.
Action.
Sawa. Eti kwako nishapenda
Sikatai mpenda kweli ananiumiza.
Hogo.
Unakutana na mbalabali na chetani.
Habari. Habari.
Hiki kiti mimi nitakuwa nimeambia 50,000, anakisukuma na anaelekea nyuma. Kuna mtu anamkuta nyuma huko anaambia hiki ndo kitu nilichokuitia.
Anza kuongea maneno.
Wewe na mtoto wako mlemavu yule. Sasa mimi nina kiti hichi hapa, nipe 50,000 nikuachie. Naambia 50,000, anakiangalia anaambia wewe umepata wapi hichi kiti maneno? Naambia.
50,000.
Wewe umepata wapi hiki kitu wewe mama? 50,000. Wewe umepata wapi hiki kiti maneno?
Tupo kazini kwake, shida kazi zao zinatuingilia kazi zetu.
Sauti iko Jumapili. Sauti wewe unakaa hapa
Ndio wewe uongeze sauti kwa jinsi unavyoongea wewe hutoweza kusikia. Baba.
Halo.
Shikamoo. Salama kabisa baba, sijui sauti.
Action.
50,000. Wewe umepata wapi hiki kiti maneno?
Hiyo ndo shida yenu wa Bongo.
Hiyo ndio shida yenu ya Mungu.
Yaani mtu ameamua kukusaidia tu alafu unaanza tena maswali.
Mtu ameamua kukusaidia alafu unaanza maswali.
Yaani hiki kiti mimi sio kwamba ninakuuzia, ni kama ninakusaidia tu ili mwanao akapata hata kitu cha kumsogeza sogeza.
Yaani hiki kitu mimi si kwamba ili angalau mwanao akapata
Sasa badala unishukuru unaanza kuniuliza maswali tena. Kwa hiyo unadhani hiki kiti mimi nitakuwa nimekiiba?
wewe unadhani hiki kitu mimi nitakuwa nimekipata?
Ah, mimi sijasema hivyo, ila nimetamani tu kujua kwa sababu mimi ninakufahamu, najua hapa kwako hakuna mtu mwenye ulemavu. Sasa nimeshangaa tu hiki kitu umekipata wapi? Kwa
Mimi sijasema hivyo. Ila nimetaka tu kufahamu kwa sababu mimi sijasema hivyo. Ila nimetaka tu kufahamu kwa sababu najua hapo kwenu hakuna mtu mwenye ulemavu.
Anza kurudi kuongeza sauti huo upepo na management yako.
Mimi sijasema hivyo. Ila nimetaka tu kujua kwa sababu najua hapo kwenu hakuna mtu mwenye ulemavu.
sababu mimi najua hiki kiti ili mtu awe nacho, labda aliwahi kuwa na ndugu mwenye ulemavu au labda yeye mwenyewe aliugua akapona, ndo anaamua kukitoa kama hivi. Sasa nashangaa wewe hapa kwako wote ni wazima, ndio maana nashangaa hiki kitu umekipata wapi? Naambia
Kwa sababu sio rahisi hichi kitu kuwepo.
Na hata hivyo tunaona
Kwa sababu
Okay. Sauti.
na hata hivyo ninavyojua hiki kitu kuwepo nyumbani sio rahisi kama hakuna mtu aliyewahi kuwa na ulemavu au wewe labda hujawahi kuwa na. Na hata hivyo mimi ninavyofahamu hiki kitu sio rahisi mtu kukaa nacho tu ndani. Huenda kama alikuwa na mtu ana ulemavu au wewe mwenyewe ulikuwa na ulemavu.
nilipewa, nimepewa na
Kwa ndio maana natamani nijue tu wewe umekipata wapi?
Kwa ndo maana natamani kujua wewe umekipata wapi.
Na kama unavyojua mimi nitaenda kumpa mwanangu ambacho sasa hivi nitampa mwanangu kitu ambacho sijui kimetoka wapi. Ndio maana sasa najua kimetoka wapi. Kwa kwangu ni mshangao zaidi, twende.
Sasa mbele ya kamera kule.
Kufanana. Na kasoro.
Chukua simu. Sasa najua.
10.
Tena haraka ni.
Action.
Yo. Ina maana umenikataa mimi kwa sababu ya huyu. Yo.
Ina maana umenikataa mimi kwa sababu ya huyu Muha?
Anamsukuma anasonga kwenye, anakutana na Mbalamwezi, anaambia yo, kwa hiyo ndio maana kweli umenikataa mimi kwa sababu ya huyu Muha, huyu mshamba aliyetoka Kigoma kulima mawese ndo anakufanya unanikataa mimi kweli?
Yaani huyu mshamba aliyetoka Kigoma kulima mawese unakufanya nikataa mimi kweli?
Yaani huyu mshamba aliotoka Kigoma kulima mawese ndio anafanya nikatae mimi kweli?
Mtu mwenyewe bado ananuka shombo la migebuka. Sasa amekuchanganya na nini huyu?
Mtu mwenyewe hapo alipo bado ananuka shamba la migebuka.
Shombo la migebuka, shombo.
Kumbe ni shimtoni.
Shamba la migebuka.
Samaki twende.
Okay.
Alafu shot mtu mwenyewe hapo alipo bado ananuka shombo la migebuka.
Nirudie tena hivi.
Unakufanya nikataa mimi kweli?
Bendi zo nani?
Halo? Halo?
Shamba.
Eh, vipi?
Sogea karibu hapo.
Kwema si wewe?
Alikizetu anze kiguru.
Mzima kabisa. Shwari. Nipo location na shoot.
Hiyo nayo mtoto.
Zina kelele hizo ndege.
Hapo ioni.
Jamaa anauza urembo muda ule toka nasoma.
Acha bwana.
Watoto sita. Unaona na maisha yanaenda.
Shida sio kuuza urembo.
Sasa
Shida ni kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu na haukiendelezi.
hakufanya.
Yaani miaka yote upo kwenye hicho hicho kinini mnaita kijidude cha kushika mkononi.
Watu wenyewe wanatafuta hela tu, unajua hawana shida ya kuwekeza. Hamna hata duka kusema labda
Itakuwa ehe upande ufikie stage uwe na kidude kikubwa unabeba, kuna stage unakuwa hata na kikitemo hata cha bati.
uone kama inakuwa imeendelea.
Wenzetu.
Yeah.
Za Facebook.
Okay. Na kitu chenyewe nilichokuitia ndo hiki hapa.
Hizi ndege ndogo zina
Nipe ile. Na kitu chenyewe nilichokuitia ndo hichi hapa.
sasa na kitu chenyewe chokiita ndio kitu.